Hii hapa ni story ambayo ina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ni habari kubwa ya mwimbaji wa muziki wa Injili, gospel artist huko nchini Brazil, ambaye ameanguka akiwa jukwaani na kufariki dunia hapo hapo, na hili ni tukio ambalo limetokea Jumatano hii. Msanii mwenyewe anaitwa Pedro Henrique ambaye alikuwa akitumbuiza na watu wengi walikuwa wanamwangalia pale katika stage, lakini ikatokea wakati anatumbuiza wimbo ghafla akawa ameanguka chini, na ndo hivyo tena, hiyo ikawa imepelekea kifo chake. Alikuwa anaimba wimbo uitwao Vai Ser Tao Lindo na akaonekana kama kupepesuka hivi mwishoni, wakati kama anamalizia kwa punch hivi, na akaanguka chini kinyumenyume. Then baada ya kuwa ameanguka akapelekwa hospitali. Alipopelekwa hospitali katika hospitali jirani, ndio hivyo tayari alikuwa ameshafariki. Na record label yake ambayo inaitwa Toda Music imesema kwamba alipata shambulio la moyo, massive heart attack, na alikuwa na umri wa miaka 30 peke yake. Na kwa mujibu wa CNN, Henrique alikuwa akitumbuiza katika event binafsi ambayo imefanyika huko Feira de Santana. Bado hawajasema nini hasa sababu halisi ya kifo chake, nini kilipelekea apate shambulio la moyo. Kutokana na kifo chake hicho, record label yake imeeleza kwamba alikuwa ni kijana mwenye furaha, rafiki wa kila mmoja na mtoto pekee, baba na mume, na kwamba Pedro alikuwa ni mtu ambaye ni simple, mwamini, mwenye kufurahi muda mwingi. Ameacha mke ambaye anaitwa Suilan Barreto pamoja na mtoto wa kike aitwaye Zoe ambaye atatimiza miezi miwili Disemba 19. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo kwamba kifo chake kimesababisha mshtuko mkubwa sana huko nchini Brazil. Na lebo yake imesema kwamba nyimbo zake na sauti yake havitakufa, urithi wake utabaki kupitia mke wake na binti yake mdogo huyo Zoe.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.